أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, ni jambo lisiloshaka kwamba Waislamu tunaishi katika mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu, ikiwa mitatu imefuatana ni mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na hivi sasa tunaishi ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Utukufu katika miezi hii ni Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake kwetu sisi viumbe ametupa ofa, nafahati, zawadi maalum ya kutaka kila khair unaifanya katika hiyo miezi minne mitukufu itakuwa ni tofauti na miezi mingine kwa upande wa malipo. Lakini wakati huo wanazuoni wanasema ndani ya miezi hii ilikuwa kabla ya Uislamu Waarabu wana sifa hiyo, na Uislamu ulipokuja umeendeleza. Ni jambo moja zuri, ni kutopigana katika miezi minne mitukufu. Hatuna ruhusa Waislamu kupambana na kupigana katika miezi minne mitukufu, ila ikitokea dharura, adui kakuvamia, huna njia, lazima ujitetee. Lakini wewe kuanzisha mapambano katika miezi kama hiyo, basi hatuna ruhusa hiyo Waislamu. Kwa hivyo sambamba na hilo, aya ndani ya Suratul Hajj Allah tabaraka wa taala anasema waadhin fi nnas bil hajji, ewe Mtume Muhammad sallallahu, khitabu hivi sasa inamhusu kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mtiririko wa maneno ilikuwa ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, yeye ndiye ambaye khitabu hii kutoka mwanzo hapo juu, idh bawana li Ibrahima makana albayt, aya zimeendelea mpaka ikaja waadhin fi nnas bil hajj, kwa maana ya kwamba watangazie, toa tangazo kwa ajili ya watu, toa tangazo kwa watu bil haji, kwa ajili ya kukusudia kuja kufanya ibada katika nyumba tukufu hapa Maka. Ukifanya hivyo, ya atuka waadhin, amri jawabu, ya atuka rijalan, watakujia watu kwa miguu wakitembea. Wa ala kulli dhamirin, na wengine wakiwa juu ya vipando, hata kiwe duni kiasi gani atakuja.
Yatinaka min kulli fajjin amik, yatina min kulli fajjin amik, wanakuja wakitokea katika sehemu za mbali. Nini madhumuni ya kuja kwao katika eneo hili? Liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie manufaa kwa ajili ya wao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili wawe wanamtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi sana katika masiku maalum. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa neema ambayo Allah amewaruzuku ya hawa wanyama. Fakulu minha, kuleni katika hawa wanyama. Wa at'imu alba'is alfaqir, na baadaye wapeni wenye shida, wafakiri, wanyonge katika jamii yenu, wapeni nao wafaidike na hiyo. Nimeisoma aya hii, madhumuni yangu makubwa, Waislamu tumekuwa tuna mitazamo miwili tofauti kwamba je, Haji aliko katika maeneo matukufu ya Maka kwa ajili ya ibada ya hija, na yule ambaye hayuko huko, yuko katika maeneo mbalimbali katika ulimwengu huu, katika yale ambayo yeye anapaswa kuyafanya hayana uhusiano wowote. Watu kukimbia ile dhana na mtazamo wa wanazuoni kwamba sote tunapaswa kushirikiana ikiwa haji yupo katika uwanja wa Arafa katika siku ile ile moja kwetu sisi, basi na sisi tunapaswa kuingia katika saum. Ikiwa haji afungi, wewe unatakiwa ufunge hapo ulipo. Kwa ile fadhila ya Arafa, kufunga siku ya Arafa, wako wanazuoni wengine wanasema haihusiani funga hii na ibada ya hija, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wewe ufunge mwezi 9 Arafa kwa sehemu yako ulikuwepo na wale wakiwa kule. Sasa nimeanza aya hii kutaka kuonesha kitu ambacho mwisho wa siku nataka kulionyesha kwamba jamani, vitu hivi huwezi ukavitenganisha, huwezi ukavibagua. Kwa hivyo waliposema Allah tabaraka wa taala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na waendelee kumtaja Allah tabaraka wa taala katika masiku maalum. Masiku haya ni masiku yepi? Bila shaka masiku haya ni masiku ya 10, ni masiku yalikuwa masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Hakuna mjadala, ni masiku haya. Kwa hiyo wameambiwa wamtaje sana Allah tabaraka wa taala katika mazingira kama hayo. Je, mimi na wewe ambao hatuko katika ibada ya hija, sisi tunatakiwa tuweje katika mazingira na masiku kama haya? Allah anasema katika Suratul Fajri, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashr, naapa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Moja katika tafsiri ya maulama, masiku haya 10, ingawa zipo kauli nyingine, lakini kauli kubwa upande wa jamhuri, masiku haya ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wa layalin ashr, naapa kwa masiku 10. Kwa masiku haya ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa ushahidi upi? Hadith anaizungumza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayami. Hadithi hii imekuja katika matamshi tofauti, kwa hiyo waweza kusikia mimi natamka hivi, lakini sometime kuta hadithi hiyo imetamkwa katika matamshi mengi, lakini the same meaning. Kwa hiyo naizungumza mimi hadithi riwaya ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari, Abu Daudi pia kaizungumza, na tamko hili ni tamko la Abu Daudi. Anasema min ayyam al-amalu salihu fiha, kuna nyingine fihinna, mfano kama huo. Al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr min Dhulhijja. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hakuna masiku matendo mazuri anayefanya mja ndani ya masiku hayo, matendo hayo ahabbu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Ahabbu ism tafdhil. Wewe iwe ni mwanao, iwe mjukuu wako, yeyote, lakini unampenda sana. Kumpenda kwako kila chako hautokuwa tayari kumnyima, utampa kweli kweli, kwa sababu ya mapenzi makubwa uliokuwa nayo kwake yeye, na unahitaji afanikiwe. Kwa hiyo utajilazimisha kwa hali uliyokuwa nayo ufanye hivyo hivyo. Sasa wewe mwanadamu na mpaka, ulichokuwa nacho ni cha mpaka, huna cha kutosha kwa mujibu wa hali yako. Sasa maneno haya yatoe kwako, rejesha kwa Allah. Ahabu ila Allah, matendo mazuri hayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko matendo mazuri yanayofanywa katika masiku 10. Yepi hayo? Ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya kwanza ambayo ikamate hapo, ahabbu ila Allah, ina maana malipo yake matendo hayo kwako Allah kulipa hakuna idadi. Mlipaji ni Allah ambaye ndio mmiliki wa hazina, hakuna idadi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezidi kutuonesha ukubwa na utukufu na ubora na kutuhamasisha sisi tufanye kheri sana katika masiku hayo, na kutuambia hivi, ina maana masiku hayo yakiingia ni fursa kwetu, ni zawadi ya Mola kwetu sisi. Hii nafhatun min nafhati rabbania, zawadi kwa Mola kwetu sisi. Kwa hiyo panahitajika juhudi ya mtu kujipanga na kujiandaa na kubajeti time yake. Unalazimika Muislamu katika masiku haya kupunguza zile activity zako za kimaisha za kidunia kwa sababu ya kubuy time na masiku haya ambayo ni ya muda mchache yanaondoka. Aliposema katika aya aliposema wayadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat, na wamtaje Allah katika masiku maalum. Masiku haya ni masiku haya katika mwezi wa Dhulhijja, na hapa nazungumziwa hija hapa. Sasa mimi ambaye sikwenda kule nahusikaje na mimi na hili? Naam, nahusika. Mtume ameshatuambia hapa, hakuna jambo ambalo mtu akilifanya la kheri Allah analipenda zaidi isipokuwa kufanya mtu katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Maana yake nini? Na mimi nahusishwa kwa upande wangu niliopo, sijafika Maka, lakini nisikose na zile fadhaila liyashhadu manafia lahum, na mimi nisikose yale manufaa, na mimi niyapate, lakini sitokuwa na daraja ya haji, lakini na mimi ndapata. Kwa hivyo nifanye nini katika masiku haya? Watukufu waumini, hadithi yetu ni general am, matendo mazuri, lolote ambalo ni la kheri, basi wewe unapaswa kulifanya kwa wingi sana katika masiku haya tulikuwa nayo. Lakini hadithi ya ambayo Mtume anayezungumzia ndani ya Musnad Ahmad akatupa zaidi kuonesha kwamba tuna relation sisi na haji. Fa akthiru fihinna, katika riwaya Imam Ahmad akazungumzia hiyo kama ninavyozungumza, hakuna masiku ambayo matendo mazuri ya mja kwake katika masiku yanapendeza zaidi sio masiku haya. Alipomaliza Mtume maneno hayo kuyasema katika riwaya ambayo ina Musnad Ahmad akasema fa akthiru fihinna, kithirisheni katika masiku hayo, mina tahlil wa tasbih wa takbir wa tahlil, kithirisheni kwa wingi kuleta adhkari, tasbihi, takbir, tahlil, tahmid kwa wingi sana katika masiku haya. Ndugu zangu Waislamu, wallahi masahaba ambao hawakuwepo katika mazingira ya hija wakati huo, kama kina Umar ibn Khattab na wenzi wao, Basi wao walikuwa wanakithirisha sana kuleta takbira. Jamani, hii takbira siku ya Eid al-Hajj na Eid al-Fitri, katika masiku haya wanazuoni wamesema kuna takbir mutlaq na muqayyad. Mutlaq, sisi tunapaswa kipindi hichi kukithirisha takbira zile zaidi kipindi hichi ambazo zinakuwa ni mutlaq, si muqayyad. Hazifanyi tu baada ya sala, unafanya wakati wowote, usiku, mchana, njiani, sokoni, kazini kwako, unatembea, wewe unakithirisha kuleta maneno haya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha Allahu akbar, Allahu akbar, la ilhamd. Maneno haya uyaseme sana. Omar akiyasema sokoni kwa sauti na watu wanasikia naona wanasema. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sisi kwetu ni vigeni, lakini ni vitu ambavyo sahihi vipo na watu walikuwa wakiishi hivyo. Leo utoke njiani uonekane kwa takbira njiani unasikika unaleta hivyo, watoto wakaonaje? We siku gani leo bwana, mbona hivyo, mbona ustua? Hapana, ni sunna kuleta takbira katika masiku haya, katika maeneo yako yote ule unayokutaka kuwepo, basi wewe ulete takbira hizi mpaka ile siku ya Eid inafika. Sasa kuna zile ambazo zinaletwa wakati ule wakati wa kwenda kwenye swali, lakini unatakiwa ukithirisha hayo alete. Haj akiwa anayafanya hayo huko, na wewe huko unayafanya kwa wingi sana, adhkari kwa wingi unazifanya, kusoma Qur'ani sana katika masiku haya, sadaka zetu. Jamani, ukisikia neno ahabu, neno ahabu iangalie vizuri sana. Si swala la mtu kusizi akaonekana ana delay katika masiku kama haya. Kama wewe ulikuwa kidogo ukisoma Qur'ani pengine peji moja mbili katika masiku ya kawaida, au pengine juzuu, basi ndugu yangu, katika masiku haya hemjitahidi kidogo, tangu mwezi mosi mpaka unahitimisha mwezi 9, siku ile ya Arafa ile, wenzio wakiwa katika maeneo yale kule, na wewe sasa tenga muda ule kuanzia mchana mpaka na karibia magharibi, na wewe kaa pahala maalum. Kama unataka msikitini, basi kaa hapo, kithirisha sana, na ile siku ndio uhitimishe msahafu. Unaonaje? Ile siku inamalizika mwezi 9 kwenda mwezi 10, wewe unamaliza msahafu na kutumia siku ile msahafu. Unaonaje? Na huliwezi hilo kama hujajipanga. Tangu mwezi mosi unasoma juzu ngapi kwa siku? Ukibakia vile vile hujajiandaa ukasingizia majukumu si nini, hatuwezi kwenda Uislamu. Lakini kwa kuonesha Uislamu hatujui chochote, tupo tu sisi, basi masiku haya na masiku mengine ni sawa sawa, na pengine mtu anafanya bala zaidi katika masiku haya. Hutakiwi Muislamu kufanya dharau na kupuuza hata kidogo masiku haya. Basi umeshindwa kufanya kheri kwa wingi, ufanye dhambi sasa. Naam, ukishindwa kujituma kwenye kheri utafanya dhambi. Kwa hivyo sasa si leo tunaonekana ni wingi wa kufanya dhambi zaidi katika masiku haya. Hatuogopi, hatujali kwamba sisi ni nani na fursa hii ni ya nani. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba waliposikia maneno yale, ahabu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani ayam al-ashr min Dhulhijja. Hili kidogo ikabidi wawe na masuala mengi unajiuliza, mbona tunasikia sikia hii matendo kuyapenda Allah, si hili tu, mengi anayapenda, jihadi anayependa, yani mengi Mtume anasema anayapenda, ahabu kwake. Sasa na hili swala la matendo katika masiku haya, je, jihadi ikoje? Yani wanajiuliza wao katika nafsi zao, na hii ni ahabu, ni afdal amal kweli kweli. Sasa kwa hiyo wakauliza, kila wala jihadu fi sabilillah, ewe mjumbe wa Allah, matendo mazuri katika masiku haya yanapendwa zaidi na Allah kuliko matendo mengine yote, hata jihadi katika njia ya Allah, hata jihadi. Mtu ametoka nyumbani kwake, ameacha familia yake, amekwenda kupambana na makafiri, hali ya hatari ambayo yeye imemuelekea huko, ajeruhiwe, afanye vyovyote vile, lakini bado huyu atazidiwa na huyu katika masiku haya 10. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasema vile, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, bado mtu huyo aliyekwenda jihadi hawezi kuthubutu kumsogelea na kumzidi yule atakayefanya kheri katika masiku 10 Ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Waislamu, tunaliona hilo? Tumelipa uzito kiasi gani? Na tumeanza kuyaogelea masiku hayo. Dalili yako, umeanza kufanya nini wewe katika masiku kama hayo? Wala jihad fi sabilillah haingii kwenye masiku haya 10. Ila akavusha Mtume, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, mtu ametoka kwa nafsi yake yeye, hakutoa pesa aende mwingine badala yake, yeye mwenyewe katoka, halafu na mali yake ametoka nayo kenda katika jihadi ya Allah tabaraka wa taala. Alivyokwenda huko, falam yarji min dhalika bishai, hakurejea na chochote katika hivyo, yani mali yake imeteketea na yeye mwenyewe ameteketea, kwa maana amefariki, kafa kwa ajili ya Allah kujihadi, na mali yake yote imeteketea. Huyu ndiye atakaye mzidi, atakayefanya kheri katika masiku haya 10. Lakini akienda kwenye jihadi yeye na mali yake, yeye akarejea mali kateketea, siye hatomzidi. Akaenda kwenye jihadi yeye akateketea mali karejea, siye, maana watapata warithi wake, siye. Sharti aende afe na mali iteketee. Huyu ndiye atakayemzidi yule atakayefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Waislamu, hii inakupa picha gani katika nafsi yako kwa maneno haya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Katika riwaya nyingine Mtume sallam anasema afdal ayami dunya ayamul ashri min Dhulhijja, masiku bora katika dunia yote ni masiku yanayepatikana katika mwezi wa Dhulhijja, masiku 10. Afdal ayami dunya ayamul ashr min Dhulhijja, masiku bora katika ulimwengu ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Suila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ibn Taymiyyah ameulizwa baina al-ashr al-awakhir min Ramadan wal-ashr min Dhulhijja, masiku 10 ya 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ayyuhuma afdal? Maana yake kule tuambiwa ubora wake masiku yale 10, na hapa tunaambiwa ubora wake masiku ya 10. Akaulizwa Sheikh katika fatwa aliyotoa yeye, ni yepi yaliyokuwa yako juu zaidi kuliko mengine? Akasema ayyamul ashr min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Haya akasema yako juu kuliko masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho. Waislamu, hawa wanachuoni si kwamba wanasema kwa akili zao, wanasema ukiangalia Qur'ani inavyozungumza, wanasema angalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozungumza. Kwa hiyo amesema hayo. Tofauti itakayekuwepo kwamba kule kwenye Ramadhani kulikuwa kuna faida fulani ambayo hapa haipo. Kule Ibilisi anafungwa na kadha, lakini hapa hafungwi, lakini bado yana nafasi kubwa kwako masiku haya. Baadhi almuhaqiqina, wanachuoni wale wapembuzi wa huku na huku na huku, wakatazama, hawakupinga, lakini wakaja na kauli ya kati na kati, wakasema naam, sahihi, lakini nufarrik, masiku 10, masiku haya ya Dhulhijja 10 ni bora kuliko dunia, yani masiku 10 ya dunia nzima ni bora kuliko masiku ya mwezi wa Ramadhani. Wakasema haya ni michana, wakachukua ni mchana wa masiku haya, haya yatazidi masiku michana yote duniani. Ama usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani yatakuwa ni bora zaidi hayo katika dunia nzima. Wakaja hivyo, mchana itakuwa ni mwezi wa Dhulhijja, ama usiku utakuwa ni yale. Na mchana bora zaidi kuliko michana yote ni mchana wa siku ya Arafa wa Dhulhijja, na usiku bora kuliko mausiku yote ni usiku wa Lailatul Qadr katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wanazuoni wakaja katika kulizungumzia hilo, kuweka vizuri katika kudondoa, wakaja na Maneno haya. Hii yote Waislamu, bado nataka tuone thamani ya masiku haya tuliokuwa nayo. Je, sisi tumeapa thamani hiyo? Kwa hiyo tukithirishe kufanya kheri sana katika masiku haya. Kuna kauli ambazo zinasemwa, watu wanabishana, jamani, kufunga katika masiku haya, wako wanasema haifai ila mwezi 9, wengine wanasema hata inafaa mpaka mwezi 9 nafunga. Wanasema haifai. Kipi ambacho umekitegemea zaidi? Haifai kwa sababu pamoja na Mtume kusema kwamba matendo mazuri katika masiku haya yanapenda zaidi kuliko matendo mengine yote katika masiku mengine yote, lakini hatuna kauli yake Mtume kwamba alifunga yeye katika masiku haya. Hatuna ushahidi kwamba yeye amefunga. Kwa hiyo kama hakuna ushahidi kwamba yeye kafunga, basi sisi twende pale pale ambapo yeye mwenyewe kapafanya, yani yaumu Arafa, siyamu yaumu Arafa. Na ameizungumzia siyamu yaumu Arafa yukafiru sanatain, madhambi ya miaka miwili, mwaka unaopita na mwaka unaofuata, ndio fadhila zake za kufunga siku ya Arafa. Kwa hiyo wakawa na kauli hii moja kwa moja, lakini wengine wakaja na kwamba hapana, ilipokuja kauli ma min ayami al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, hii al'amalu salih, matendo mazuri, funga inaingia, ni kauli ya am ya jumla, funga inaingia. Kwa hiyo funga imo, akifunga mtu ni kheri. Hiyo moja, nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ambayo napata, kuna sahaba ambaye alionekana ana uwezo wa kufunga mwaka mzima, awe anafunga tu. Tumekasema hapana, unadhibu nafsi yako, usifanye hivyo. Kama huna budi katika kumwashiria huyu bwana, akamwambia wewe funga masiku katika miezi mitukufu. Dhulhijja ni katika miezi mitukufu. Kwa hiyo kama kuna kauli ya Mtume kwamba funga miezi mitukufu, basi na maana yake kauli yake ipo. Ziko sunna unafunga wewe, Mtume akufunga, lakini kuna amri tu au kuna agizo ambalo kaleta. Ashura kuna 9 na 10, lakini 9 10 Mtume sallallahu alisema mimi ikiwa nitaishi mpaka mwaka unaokuja, la asumana tasa, nitafunga mwezi 9 ili nivunje hii ya Mayahudi nisiwe sababu na wao. Lakini Mtume sema hakufika wala kufunga, lakini aliagiza kwamba atafanya nini? Kwa ni sunna, lakini Mtume hakufanya, lakini kauli yake ipo. Kwa hiyo kufunga ile ni sunna, japo kwa Mtume hakufunga, lakini kuna kauli yake. Kwa hiyo hapa kauli ipo, basi kufunga katika masiku haya naam inafaa. Kwa hiyo wanazuoni wakasema ni istihbab siyam katika masiku haya, lakini ashaddu istihbaban, iliyokuwa imezidi zaidi, ikiwa mtu atakosa kosa basi asikose kufunga siku ya Arafa. Kwa hivyo si kosa au kumnyari na kumuona mtu anafanya sivyo kufunga katika masiku haya ya mwezi wa 10 ni miongoni mwa kheri ambazo mtu akibahatika ana nafasi basi kheri aifanye, hakuna kosa lolote inshallah. Tayeb. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu katika imani, kila mmoja jitathmini. Tuna siku bado tunazo, kwa hiyo tuwajibike kufanya kheri sana katika masiku haya. Waislamu tudumishe sana sana faraidhi, tena ukipendelea sana kipindi kama hichi kusali kwa jamaa zaidi. Ikikutokezea kufutu jamaa ni jambo ambalo iwe ni dharura kubwa sana. Isiwe tu wewe kazi zako binafsi zinakuzuia kusali sala ya jamaa, siwe hivyo. Lakini kubwa zaidi Waislamu tusafishe nyoyo zetu. Kheri hizi zitakuwa hazina malipo kama wewe unafanya mengi, wafunga, wafanya kila kitu, lakini unaonekana una chuki na Muislamu mwenzako, huwezi kufanikiwa. Safisha moyo wako, kuwa msafi. Shirki, bughdha ondosha, husda ondosha, utajihakikishia malipo mazuri mbele ya Mola wako. Ukiwa hukusafisha moyo, haya matendo yafanyayo hayatakuwa nothing mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sadaka ndio pala pa kuomba sana kwa Allah katika masiku haya.
Tuombe sana, kila mmoja na udhaifu wake anaojua. Allah muombe sana, afanye kheri, amuombe sana Allah ili amsogeze katika sehemu inayostahili zaidi katika maisha haya tulio nayo. Waislamu, katika kheri ambazo tusisahau kuzifanya ni sisi kuamua kufanya ibada ya suna ya kuchinja. Mtume wetu Muhammad sallallahu yeye mwenyewe kachinja mbuzi wawili walionona safi, na udhiya kichinjo chake hakifai kichinjwa ambacho kinaonekana kimekonda, kina maradhi, kiwe salama, hakina kasoro yote, tena sio kidogo ambacho hakiwezi kulika, ili mnyama ambaye anaweza kulika, ana afya nzuri, hana maradhi, asiwe na aina yote ya kovu la ajabu katika mwili wake. Huyu ndo ambaye wewe unatakiwa umwandae kwa ajili ya kumchinja katika siku ya kuchinja ikifika, ambaye kuanzia mwezi 10, 11, 12 mpaka 13. Masiku yote haya, baada ile siku ya 10 kuna ayamu tashiriki, yale masiku yote ni ruhusa kuchinja. Kwa hiyo unatakiwa uchinje. Sasa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inazungumzia Umu Salama ndani ya Sahih Muslim, idha raaitum hilala dhilhijja, mtakapoona mwezi mwandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na yoyote katika nyinyi akataka kuchinja, falyumsik, mtu huyo ambaye amedhamiria kuchinja katika ibada ya kuchinja kuanzia sikukuu, katika yale masiku maalum ameamua kuchinja, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema falyumsik an sha'ri wa dhfari, ajitahidi sasa mwezi ukiandama tu magharibi ile mwezi muonekana, ajizuie na yafuatayo: asikate kucha, asinyoe nywele katika mwili wake. Waislamu angalieni haya, hayafanani na haji. Wewe ambaye huko hija hufanani na haji katika haya. Wewe unayekusudia kuchinja umetia nia hiyo, basi acha, zuia mwili wako. Kama una mwingi wa nywele na kucha, basi jiandae kutoa nywele hizo na kabla ya kuandama mwezi. Ukiandama tu basi zuia, usikate kucha. Na haja akishahirimia kavaa nguo ya kihramu, asichezee vitu hivi kwenye ndevu zako, kichwani mwako. Na kama una tabia kuchana chana nywele nywele nyonyoka zikatoka, basi kuwa na tahadhari hiyo, tumia shanua ambayo itakuwa haitoi au kivyovyote unaweza tukaacha. Muhimu nywele isitoke, nywele yako isitoke, wala usikate kucha mpaka utakaposali sala ya Eid al-Adha. Ukimaliza kusali haraka sana ndakachinje. Ukishamaliza kuchinja tu basi hapo sasa unaruhusa kukata kucha zako na kutoa nywele zako. Baba wa nyumba ameamua kuchinja yeye, basi sharti hizi zitamhusu yeye, za kutokunyoa nywele na kukata kucha ni yeye, walibakia wote watakata kucha zao na wenyewe. Pamoja na kauli hii ya Mtume falyumsik, wanazoni katika kutafsiri hadithi hii wanasema ni jambo lilokuwa muhimu kweli kweli katika sunna muakkada, basi ni wewe kutonyoa nywele na kutokata kucha kabla ya kuchinja. Ama ikitokezea umekata kucha, umenyoa nywele, anasema haitotengua udhuhia yako. Lakini kama utafanya kusudi, aba maradhi yametokezea, kama labda ukate kucha sawa, lakini unafanya kusudi, unajua hivi sivyo, ukafanya kusudi kama ilivyokuwa sala, jambo dogo ulifanya kusudi, sala yako vipi? Haipo. Na ile ukilifanyia kusudi, maana yake umefanya istiza, unaharibikiwa na kila kitu. Acha tu kichinjwa, utapata hasara kubwa, kwa sababu umefanya istiza na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, kama hatukuwa tukiifahamu vyema sunna hii, basi tujue kila aliyenuia kuchinja basi afanye hivi. Na kuchinja hakumuhusu tajiri peke yake mwenye uwezo mkubwa, hata wewe mwenyewe katika maisha yako unaweza kujipanga ukamchinja mnyama mbuzi. Anapatikana mbuzi kwa gharama hiyo 100,000, 20, 30, 40, 50 mpaka laki, inategemea na quality ya mbuzi unataka, lakini kwa hali yako mbuzi ambaye amekidhi vigezo basi kuanzia 100,000 na anapatikana. Kwa hiyo ni kujipanga tu Muislamu, sio kwamba unachinja. Kuna fadhila kubwa sana kwako wewe Muislamu. Naomba suna hii Waislamu tuliokuwa tuna uwezo basi tujiandae kwa masharti haya, na sisi sote ambayo tujipange tuiweze kucheza suna hii.
Namaliza maneno yangu Muislamu, pamoja na kushinda kwa kufunga katika masiku mengine, lakini ala tansa siyama yauma Arafa. Na kuomba Muislamu usisahau kufunga siku ya Arafa. Hivi sasa wanatarajiwa mahujaji kukaa Arafa siku ya Jumanne huko katika viunga vya Maka. Kwa hiyo Arafa ni siku ya Jumanne, ingawa katika maeneo mengine watakuwa na hesabu ya mwezi 9, itakuwa Jumatano ambayo ni sikukuu. Lakini hata hao wanazuoni ambao wanakwenda na masuala ya matwale, basi ndani ya mwezi wa Dhulhijja anasema hapana, Arafa ni hiyo hiyo moja, tafunga sote siku hiyo hiyo. Haji akiwa yuko kule haruhusiwi kufunga. Wewe ambaye uko nje ya hija ndio fanye nini? Ndio ufunge. Na fadhila zake unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki na nguvu kufanya kheri katika masiku haya bila kufanya uvivu. Tujitahidi sana watu wa Uislamu na Allah tuwezeshe inshallah. Penye nia pana njia. Aqulu qawli hadha. Naam. Naam.
Lazima achinje mwenyewe au hata kama mtu kumchinjia.
Vizuri. Naam Sheikh.
Swali langu liko hapa katika kuchinja, natakiwa achinjwe nyama aliyekuwa hana ila, hana kasoro. Lakini mara nyingi huwa waleta wanyama kutoka bara kule, mbuzi wengine wafika kwa masikio, ng'ombe wengine. Sasa vipi wana mtu wanunuliwa sana kwa ajili ya kuchinja?
Tayeb. Liko swala nyingine?
Ndio.
Naam.
Naomba umesema muhimu wa ile kuchinja siku pana kovu. Sasa nilikuwa nataka nifahamu ni kovu ama ndio kusudiwa jeraha, kwa sababu kwa mfano huku dogoni kwake alipata ile kovu, lakini alipokuwa yule sifa zote za kuchinjwa anazo. Sasa je, mfano
Swala lako ndo la Sheikh. Sawa, nadhani swala la kwanza Sheikh, kuchinja achinje mwenyewe au vipi? Mtume Muhammad sallallahu akachinja mwenyewe? Kachinja mwenyewe. Lakini haina maana kwamba akikuchinjia mwingine wewe utakuwa, yani ufupi gharama za ule mbuzi zio ni zako. Kwa hiyo hata mwingine ukimpa kuchinjia kwa niaba yako wewe hamna tatizo. Hata mahujaji Maka hawachinji wao, ingawa wanachinja wao, lakini wamempa wakala, anatoa mali ile, anafanya nini? Anawachinjia. Kwa hiyo muhimu ule mbuzi gharama yako mwenyewe umemwanda wewe, alafu kuna mtu kwa niaba yako akakuchinjia, ni umechinja wewe. Kwa hiyo haina tatizo hiyo. Tukija kwenye upande wa kasoro, mwalimu, inapozungumzwa kasoro, mfano kama hiyo kovu au alama, kuna alama aina mbili. Kuna alama imewekwa maksudi, mfano unajua watu wananunua mbuzi wanakuwa wengi, wanasafishwa katika pengine chombo kimoja. Sasa inakuwa ni vigumu kuwatambua mbuzi wako wako wapi. Kwa hiyo kila mmoja anatia alama yake, ima mwingine kwenye sikio anaweza katia alama hapa, mwingine upande kwenye bavu. Alama kama hizo hazionekani, hazihesabiki kama ni kasoro. Hiyo ni alama kwa sababu ya kumtambua na kumjua mbuzi wako. Alama inayokusudiwa ni alama ambayo imezaliwa kwa sababu ya maradhi ya ule mbuzi, ndio ikazaliwa ile alama ikapatikana. Hiyo ndio kovu ambayo itakuwa haitaki, kwa sababu anakuwa na tatizo. Sharifa akawa tunda na kovu ya ugonjwa, tatizo. Sasa kama alama umeitia, kwa mfano wewe unaweza kununua pengine matikiti maji, ukatia alama yako ya juu, hiyo haitoingia katika kasoro kwa ajili ya mnyama, ila tu alama ile ikiwa ni alama ya matatizo ya mnyama ule, kesi nyingine. Tuko pamoja eh? Tuko tayari kuchinja inshallah Waislamu, au tunawachia wachache kuchinja? Naam.
Mie swali langu niulizialo liko hapo hapo, yani alama, yani ila ni kama ushegu au ucho nani nani uchongo, kuna uchongo ni ila,
Mnyama akiwa chongo hakubaliki.
na akiwa kishegu vile vile.
Vile hakubaliki. Anakwenda hivi hakubaliki. Au yuko vizuri. Ndio masharti ambayo ayataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam.
Swali langu liko katika ugawaji, kwa sababu kuna mashehe wengine wanasema yani una uwezo wa kuchinja alafu ukagawa sehemu tatu, kundi moja la mafakiri, moja la marafiki zako na moja la kwako mwenyewe. Lakini wengine wanasema hata ukichukua wote mzima ukajinufaisha yani wewe mwenyewe pia inakuwa sio shida. Katika swala hili likoje?
Tumesoma aya hapa, anasema liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumati ala ma razaqahum min bahimatil anami fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir. Kwa hiyo wewe utakula, lakini usimsahau na mnyonge mhitaji, naye umpe.
Ukala peke yako wakati kuna mtu mnyonge itakuwa hakuna. Uislamu haupendelei mimi, unataka sote tushare. Kama ilikuwa siku ya Eid al-Fitri kuna zakatul fitri anapewa nani? Basi na hii hivyo hivyo unapata wewe, lakini na watazame na wanyonge masikini na wapewe katika lile fungu ambalo unalo wewe. Gawa mbili kwako na wanyonge wapewe. Hapo utakuwa uko sahihi zaidi kuliko kwamba ukachukua ukala mwenyewe yote. Sawa, umefanya sunna, lakini umekosea katika kufanya matumizi ile nyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.